Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tutazame yale yote ambayo yanahusiana na spoti. Hapa nyumbani yako mengi ambayo yanaendelea kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi. Tokea dabi ya Kariakoo mambo yako hivi, sio ndani sio nje, linaibuka hili linaibuka hili. Nipo na Kiwale. Bwana Kiwale, mimi mara ya mwisho kukutana na wewe kabla ya mechi ya dabi, na kwenye dabi ile siku nikaonana na wewe. Baada ya mechi sija kuona mpaka nakuona sasa hivi hapa. Naishia tu kuona kwenye TV na kwenye simu na mitandaoni huko.
Kwanza baada ya dabi nilijificha kwenye ile jiwe la Benjamin Mkapa kwenye bendera pale. Lakini watu wakanifuata huko huko. Nilikuwa nalia.
Lile jiwe ni likubwa na wewe ukinama pale wewe sio kibonge pale huonekani kabisa pale.
Walinifuata huko huko. Si nilikuwa nalia. Tuliofungwa 5. Kuachana hapo nilikuwepo sema tu tulikuwa hatuonani onani.
Na ulienda kujificha.
Nilikuwa nimeenda kujificha.
Ukaenda kujichimbia mahali. Ukaenda kuhuzunika goli 5.
Ilikuwa si mchezo.
Pole sana.
Da, shapoa.
Goli 5 nyingi. Hivi ulizitarajia?
Nyingi sana.
Tukumbushe machungu kidogo. Zilitarajia zile goli 5?
Hamna, sikuzitarajia ila wao walicheza kwa hasira. Walisema ngoja tuwaonyeshe. Na wamefanikiwa kutuonyesha. Tumeona.
Wanasema matatizo yote haya ambayo yanaendelea, shida ni goli 5.
Ni kweli, kwani uongo? Shida goli 5 na shida kuto kusikiliza mashabiki wenye jicho la mwewe.
Wa Kiwale, unataka kusema nini?
Kuna mashabiki wana jicho la mwewe. Unajua mwewe yuko juu lakini anaona mbali.
Anaona mbali sana.
Sisi mwanzo ligi inaanza tuliongea. Msimu huu tunapoelekea tutoboi. Na tutakachokutana nacho mbele tutazalilishwa. Watu wakawa hawaamini. Lakini sisi tuliona, unajua unapojua mpira siku zote lazima uwe unaona kwamba ili tukio litatokea huko. Sasa mashabiki wengine walikuwa wanaona ila walikuwa wanaogopa kusema kutoka kwamba labda na maslahi yao binafsi. Lakini mimi sitarajii kwamba mtu ukisema kweli ndo na hata maslahi binafsi unayakosa. Msema kweli siku zote ndo anaongezewa. Kile kidogo alichokuwa anakipata anapata cha juu zaidi. Sisi tulikuwa tunazungumza kweli. Leo hii shabiki yoyote wa Simba anatu appreciate, mlikuwa mnazungumza kweli. Kwa nini wasingetufuata tangu mwanzo? Tusingefungwa 5.
Ulaya kule mashabiki huwa wanasikilizwa, hususan waga wanajiorganize, wanazungumza, alafu kuna wale viongozi wao. Umenielewa? Wanayafikisha kama jinsi walivyo, na wale wanachama wakisema hatutaki ni hatutaki. Ila huku Bongo ni kama tofauti tofauti hivi.
Yaani mfano mdogo tu, sisi mashabiki wa Simba wengi ni wabinafsi.
Wewe.
Yeah, ubinafsi. Umeona kama mfano mimi labda mimi nitaelewana labda na Agi Simba, labda na K Mziwanda. Mfano kama K Mziwanda. K Mziwanda mimi ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa. So labda kuchovya chovya mbaya, sababu tu hatupendi tu kwa karibu, lakini K Mziwanda mimi ndugu yangu. Umeona? Ukija labda ndio yule ndio naweza nikaelewana naye sana, lakini kuna wengine wanatia kuvimba. Sasa vile tunavimbiana.
Hamnavimbiana nyinyi kwa nyinyi.
Sasa ile kitu mimi sipendagi, na ndio maana mimi huwa siku zote maji na mafuta havikai pamoja. Umeona? Mimi nikimuona mtu anavimba, mimi huwa si namweka pembeni.
Unamweka pembeni.
Sinaga karakta za style hiyo, na ndio maana mimi kama mfano Agi naongea naye vizuri, K Mziwanda naongea naye vizuri, wengineo naongea nao vizuri, ila sipendi kuna wale baadhi, na pia sipendi mtu anasifia kitu ambacho naona hiki cha ajabu.
Kuna wale baadhi
Alafu anakisifia.
anasifia penye hamna.
Penye hamna unasifia. Hivi utakuwa unaipenda timu yako au una masiara?
Mmecheza vibaya anasifia.
Anasifia.
Baada ya mechi ya dabi, mechi iliyofuata ilikuwa ni ya ligi, mlicheza Uhuru. Mkatoa sare, ilikuwa ni mechi ya Namungo. Tulikuwa pale nje waandishi wa habari, kuna shabiki mmoja wa Simba alikuwa anahojiwa, akaulizwa na mwandishi mmoja, hivi umeionaje mechi? Akasema mchezo ni mzuri. Hajamalizia hata ile mzuri, Simba imecheza vizuri, alikakutana na bonge moja ya kofi. Watu wenye mashabiki wenye hasira kali.
Anasema
Watu wanamuuliza, wewe mpira mzuri umeuonea wapi?
sasa hao ndio wale mashabiki waharibifu.
Ndo hao nilikuwa nataka nikupe mfano. Ndo hao unaowazungumzia wewe.
Ndio wale mashabiki waharibifu. Kwa sababu gani? Kwa nini unadiriki kwenda kuiharibu timu yako? Yaani unapaka rangi sehemu ambayo haijapigwa hata polish. Hivi utakuwa unatumia akili au unasifia tu vitu ambavyo havina msingi? Na ndio maana ukaambiwa kuna mashabiki wengine, mashabiki wapiga kelele tu. Yaani wao ni hey, hey, hey. Wanasifia mpaka vitu ambavyo havipo. Kwenye ushabiki kuna ushabiki wa aina tatu. Shabiki mwelewa wa mpira, shabiki mwenye amsha, na shabiki mwenye kusifia vitu ambavyo havina maana.
Ndiyo.
Hivi kwanza nihadisie, unajua ile Supu Day ile ya Yanga nilikuona huko na mwenzio yule baba mwana. Baada ya hapo nikapita pita kwenye mitandao nikakuta wana Simba wenzao wamekuwa taki kweli kweli. Ilikuwaje kwanza? Wenzao hawakupendezwa kwenda wewe kwenda kunywa supu?
Kuna mimi naona ni wivu sometime unakuaga. Sababu mimi nimealikwa kwenye supu. Kama mtu hujaalikwa, tulia nyumbani.
Ah, ulikuwa una mwaliko.
Mwaliko special, unajua? Tulialikwa kama watu watatu. Mimi hapa, baba na mwana na Mchome. Tulialikwa, bwana njooni mnywe supu.
Huyo Mchome huyo wanasema huyo ndo anatumika.
Hamna mtu anayetumika. Hakuna mtu ambaye ana yani Eris aache kazi yake aende akamtumie mtu kama Mchome. Mchome nani? Au aache kazi yake aje kumtumia mtu kama mimi nani? Watu tu wanashindwa kutumia upeo na uelewa.
Sivyo wanasema anakuwa anaisema vibaya timu yake ya Simba.
Kwa sababu ni ukweli. Yaani ukweli siku zote unaonekana ni mbaya, lakini ni ukweli. Umeona sasa siku ile, labda mimi ningesema nikatae, nimepigiwa simu. Naamka asubuhi na miss call 19.
Wewe
Mashabiki wa Yanga, Ally Kamwe akiwemo na wengineo.
supu.
Njooni, njooni mnywe supu. Tena hilo swala Godi ndio kwa kaling'ang'aniza, akamwambia Ally Kamwe hawa hawaji. Akatupigia njooni mnywe supu. Huu ni utani, supu ni ya wote, nyie ndio mmesababisha.
Hii supu ni ya wote.
Njooni mnywe supu. Mimi nikaamka zangu, nikachomekea zangu, nikachomekea kama Max, nikavaa miwani kama
Kasema isiwe shida. Kama Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Huyo uwanjani. Sikuwa na wasiwasi. Yeah.
Bwana, tuachane na hayo bwana, mambo ya Supu Day na mambo ya Young Africans. Sasa hivi kocha mpya umemuona na profile yake na mimi unaijua.
Yeah.
Katoka kuchukua shirikisho msimu uliopita na Super Cup.
Yeah.
Wewe baada ya kuona Benchika ametua rasmi Simba na zilikuwa ni tetesi nyingi kweli kweli. Wewe unaamini huyu Benchika anaweza kuwafikisha nchi fulani hivi ya ahadi?
Yeah, wakimwachia kikosi chake anatufikisha. Unajua character ya Tanzania, viongozi wanapenda sana kuinteract pamoja na makocha, kuwaingilia kwenye majukumu yao. Sasa ni vile vitu ambavyo haviwezi kustahili na havifai kwenda kumpangia coach kitu ambacho anataka kukifanya yeye. Uende kumwambia bwana kuna 1 2 3. Bwana, au sisi mashabiki tuende sasa tukasimame kidedea tuseme kocha unatakiwa uingie kwenye mfumo wa chama. Hivyo vitu sasa hivi havipo.
Si ndio nyinyi mlikuwa mnasema kocha achague Chama akae benchi ama aondoke.
Tuko
Yaani Chama asicheze ama kocha aondoke, chagua mwenyewe. Yaani Chama abenchiki kwa ujumla.
wale ni mashabiki ambao ndo maana nazungumza, narudi kule kule kwenye mashabiki ambao hawaujui mpira. Ukimwona kocha amemfanyia sabu mchezaji, ujue kwa siku hiyo hastahili kuwepo uwanjani, kwa sababu yeye ndo anatengeneza kile kikosi. Muda wote yuko nao. Kwa hiyo hata kama mchezaji ana performance vipi, ukimwona siku kalega, siku hazilingani, mtoe kwenye ile nafasi, mweke mtu ambao unaona huyu anaweza kuziba ile pengo ambayo katoka yule mtu fulani. Kwa hiyo kama kipindi hiki mimi nilikuwa na expect kwamba kocha amweke mtu yoyote anayeona yeye kwake ndio yupo sahihi, kwa sababu yuko katika harakati za kushape kikosi.
Ndio.
Labda nikukumbushe muda kidogo, 2014, umeona Benchika aliitwa na Raja Casablanca akaifundisha, labda kipindi hicho Raja imesambaratika kama hivi tulivyo Simba sasa hivi tumepoteana.
Mmesambaratika.
Akaja akatoa sharti hili moja, sitaki kukaa muda mrefu Raja, nahitaji mkataba miezi 6 tu, muwasetie kikosi chenu niondoke.
Moja. Alafu mimi nile nyoya.
Akapewa kikosi akakiweka sawa, afu akaondoka.
Kilichotokea? Huyo ndo Benchika.
Wakataka kumuongezea mkataba akagoma,
Akasema mimi bwana, akawa na jicho la mwewe.
akaondoka. Alikuwa na jicho la mwewe. Akaiacha Raja 2018, Raja ikasambaratika tena. Wakamuita yule yule mtaalamu wa kuseti kikosi, rudi.
Bwana tumevurugika, rudi.
Akarudi akakiseti. 2020 Raja wakamtaka tena Benchika, akagoma.
Akasema sasa nyinyi mmeanza kunitumia.
Msinitumie vibaya, wacha nitengeneze profile kwenda mbele. Huyo sasa hivi kaja kwenye Simba ambayo imesambaratika.
Asa anakuja kuijenga kwa msimu hiyo.
Miwili.
Hiyo ni mingi sana. Kumbuka Raja walipewa miezi 6.
Misimu miwili.
Nyie mmepewa misimu miwili.
Miaka miwili. Japo na umri wake utakuwa umeenda, unajua sasa hivi ana miaka 60 na.
Unajua shida ya kocha sio umri tu. Don Carlo na miaka mingapi?
Nasubiri sasa, unajua umri sometime akili inaenda kuchoka. Kwa namna kumpa mkataba miaka miwili, tunataka kwenda kuangalia je, akili yake bado imestick pale pale kwenye ubora?
Wewe mbona unataka sasa uchanganye na wachezaji? Wachezaji leo tunasema bwana huyu umri umeenda atakuwa mzee uwanjani. Vipi?
Hata coach
Don Carlo na miaka mingapi? Na Madrid iko hivi.
Sasa yule si ana watu ambao chini, unajua mfano Don Kala ana watu wake wa nyuma ambao bado wana damu changa, ambao wanajua kufikiria, ushauri unapita moja kwa moja. Yeye anafanya hapa itakuwa sawa kwa sababu na mimi nilitoka huku huku nilikuwa nashauri watu. Umeona? Kwa hiyo anasikiliza. Umeona mfano kama sasa hivi pale Simba amekuja Benchika, ukimwangalia nanio Farid msaidizi wake, ukienda ukimwangalia na fitness coach huyu Kamal, umeona, unaona kabisa hawa pia nao age ishaanza kufanyaje?
Fitness coach. Kwenda.
Kusogea. Lakini tuangalie vitu ambavyo wamekuja navyo. Sisi labda narudia, sisi ni wale mashabiki wenye jicho la mwewe.
Jicho lako la moyo linaona nini mbele?
Na tunampa mechi zake 5. Tunamwangalia huyu anafaa, kama hafai tunaongea.
Mechi 5 kwa Simba hii ambayo imevurugika, unampa kocha mechi 5.
Tunasema ukweli. Mechi 5. Mechi 5 zinamtosha sana. Ukianza na mazoezi, tunakuja kucheza tarehe 15, sijui tunacheza na Tembo, sijui, yani vile vimechi vidogo vidogo vile tunamwangalia.
Sasa zile kwa mfano kama mechi kama ya Tembo hivi ndio mechi ya kushepu kikosi, kuangalia. Ni kama yani kwa level ya timu kama Tembo, Simba wenyewe wanakwenda ni michuano, lakini wao wanakwenda kama vile mechi ya kirafiki.
Tunaenda kwa, yani tunataka tukiona ili kikosi kiko sawa, tuwafunge kuanzia 10 kwenda mbele. Umeona? Tu hapo ndo tuna Tembo wale.
Tembo. Mnakumbuka mnacheza na wanyama wawili mnaenda kukutana.
Hao tunakanyaga tu Simba na Tembo wapi na wapi. Simba ni mjanja kuliko vitu vyote. Kwa hiyo tunataka tukumuona coach. Tunaanza kumpa kuanzia mwezi wa kwanza kwenda mbele, hapa karibu
Na mwezi wa kwanza. Na kesho tunakwenda kuanza mwezi wa kwanza.
bado bana.
Ni kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Ni Claudio ndo alinichanganya akaniambia kesho ni tarehe 1.
Hamna. Kesho lini? Ijumaa?
Kesho Alhamisi.
Kesho Alhamis. Kesho kutwa, umeona? Kwa hiyo tunaenda kuanza kumtazama mwezi wa kwanza mpaka Pasaka. Kama hastahili kula Pasaka Tanzania, tutamuona.
Au mnampeleka mpaka Idi ndogo.
Idi ndogo mbali sana. Pasaka. Kama hastahili kula Pasaka Tanzania, tutapaza sauti zetu na watatusikiliza. Na wasipotusikiliza msimu huu, tumeumia.
Sikio la kufa halisikii dawa.
Alisikii dawa.
Bwana, tukiachana na Benchika, mechi ya kwanza anakwenda kusimama kwenye benchi dhidi ya Jwaneng Galaxy Botswana tarehe 2, ni kesho kutwa tu ambayo tumekuwa tumeanza kuiwazawaza hapa sekunde chache zilizopita. Mnatoboa.
Hata tukifungwa hatuwezi kumlaumu Benchika kwa sababu bado ni mgeni na kikosi chake. Tukifungwa tunaenda kutupa lawama zote kwa wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wanaelewa nini kinaendelea. Na Benchika yeye ni mgeni. Mgeni siku zote anahitaji muda wa kupumzika na kufikiria, asome mazingira.
Asome mazingira.
Kwa hiyo mpaka yani aende akaipuke ile misumari ya Tanzania, kuna misumari, aende akaipuke ile misumari akae sawa, labda tumpe mwezi
Mwezi wa kwanza huko tunaanza kumuona sasa sura ya Benchika.
ili tuanze kuona sura ya Benchika. Lakini mtu ambaye anatakiwa aingie kwenye mfumo moja kwa moja, ambaye pia tunaenda kumtupia lawama, kocha wa viungo.
Huyo ndo kazi yake.
Huyo ndo tunataka kumuona, kwa sababu wachezaji wetu sasa hivi wamelegea legea sana.
Fitness yao iko chini.
Iko chini. Yaani tunaona kabisa huyu mtu anacheza kama tunacheza naye huku Ndondo.
Ndondo. Ndondo wako fiti, anakuja mguuni.
Umeona? Sasa Ndondo na game za kirafiki tofauti na mechi. Ndio maana wachezaji kazi yao kubwa mazoezini, gym, kwenye mechi. Ile ndo kazi yao. Kwa ukiona mchezaji kapumzika muda mrefu, kwa nini aende akapumzike muda mrefu? Pigisha mazoezi, komaze mwili, kila siku vita, kimbiza mchaka mchaka, analipwa.
Kimbiza.
Yaani usimuone ujue mluma mtu analipwa. Analipwa, unamuonaje huruma?
Anakunja mamilioni pale Simba.
Mamilioni anakunja mwisho, hapo mwezi una siku 30 tu, sio nyingi. Analipwa. Anakaa kwenye kiti.
Umesema hapa kwenye kulipo, nimesikia Benchika anakunja zaidi ya karibia 80.
Mwacha, unajua na nukuu kauli moja alizungumza Manara. Akasema hao hawaeleweki. Sasa sio hatueleweki tu, ila hatutaki mtu aje afu achukue pesa za bure.
Hapo nimekuelewa.
Yaani mtu anachukua
Wafanyakazi tunarudi enzi za hayati Magufuli, wafanyakazi hewa.
wafanya kazi hewa kama alivyotutafunia hela Robertinho. Yule mtu alijua kutafuna hela. Alitafuna sana hela. Robertinho ni coach ambaye hana msimamo. Na makocha hivyo ndo watu watake. Na ndio maana mimi nilizungumza.
Umemsahau Zoran Maki. Zoran Maki alichowafanyia.
Yaani sasa hivi tunakuja kukumbuka hapa ambapo katuacha Robertinho kwenye majonzi.
Bwana, tukimalizia pengine ni surprise, kuna surprise yote ambayo unaisubiria kuona mabadiliko ya kikosi cha Simba?
Yeah, surprise naiona kubwa kwa sababu Robert Nanio Benchika, kama Benchika alichozungumza, ameomba kuachiwa timu.
katika mechi hiyo?
Yaani ameomba kuachiwa timu ili apeleke maombi kusema nani anafaa na nani hafai kwenye kikosi chake. Unaona, kwa sababu kuna wachezaji pale za ndani, hizo za ndani kuna wachezaji kama 6 hivi hawafai kwenye kikosi cha Simba. Hawako sawa na quality ya Simba ilivyo. Kwa sababu quality ya Simba ni mpira uchezwe chini, uchezwe mpira mzuri na tushinde. Tuwe na speed. Yaani role model wetu wawe Raja Casablanca au National Ahly. Au ndio wao role model wetu. Mpira ule wa kuchezwa chini alafu na ushindi.
Kuwatazama.
Tuwe na magolgeta ukuweza kufunga. Sababu ukiweza kuzungumzia magolgeta sasa hivi Simba tunamtegemea Kibu ambaye tunaweza tukajua atatubadilishia matokeo, star wa timu.
Huyo ndo star wa timu.
Sasa ndo alichokisema yeye, sitaki kusikia jina la mchezaji sasa hivi. Nataka kuona mchezaji anayojituma na kufanya vitu vizuri. Nataka kumuona mchezaji ambaye anaweza kubadilika kwa wakati.
Zaka alikuwa anawakumbusha kwamba Benchika anatakiwa ajue Chama habenchiki.
Namna. Sasa hivi Chama anaweza kukaa hata mechi 3 asicheze.
Wewe.
Sasa hivi tunaenda kutengeneza watu wapya.
Au ndio mnasema mnakwenda kutengeneza timu ambayo haitamtegemea mchezaji mmoja?
Wewe unaambiwa huko sasa hivi Chilunda anafanya mazoezi kama katumwa.
Chilunda huyu huyu.
Chilunda huyu anafanya,
Hivi tokea amekuja, amesajiliwa, amecheza mechi hata moja?
amecheza mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili amecheza.
Yeah, mara mbili, yes, mara mbili.
Of course, yeah. Na akaonesha kwamba ana uwezo wa kufanya kitu. Sasa hivi anafanya mazoezi si mchezo.
We.
Na kila mtu jicho liko kwake.
Huyu Chilunda si ndo kuna sehemu.
Sababu kocha alivyokuja akasema huyu mchezaji wa wapi? Hajamuona hata akicheza, ila akasema huyu ni mchezaji wapi kutokana kwa sababu gani? Ana mwili wake mzuri. Kauliza anacheza namba ngapi? Kaambiwa wings au striker. Amba huyu mchezaji mzuri, mfanyisheni mazoezi.
Kwa hiyo Chilunda kazi kwake.
Moja kwa moja tunaweza tukaanza kumuona kwa kikosi cha kwanza Chilunda. Na anatuonyesha matokeo, tunashinda. Yaani mechi ya kesho kutwa hii tunaenda kuonyesha vitu vingine tofauti.
Kuna kuwaga na ile homa ya kocha mpya, wachezaji huwaga wanakipiga.
Na ndio alichokisema. Kasemaje? Cheza vizuri ni kuone kwenye kikosi cha kwanza.
Bidii yako inakupa namba.
Ndio inakuweka kwenye kikosi cha kwanza.
Bwana, wape neno wana Simba wenzio, tumalizie bwana.
Wana Simba wenzangu, neno la kwanza kabisa, mashabiki wote tuwe na jicho la mwewe, alafu tutazame mbali. Alafu tusishindwe kusema ukweli kwa sababu ya maslahi binafsi. Tutaicost timu. Na kingine, tusikate tamaa kwenda uwanjani kwa sababu timu yetu inafungwa. Twendeni uwanjani tukaishangilie timu yetu kwa hali yoyote. Simba ni yetu, tumeipenda wenyewe. Twendeni uwanjani tukaisupport. Ila kwenye baya tusisite kulisema. Sema ukweli ili uzidi kuongezewa. Unajua kusema ukweli hata mwili kidogo unapata nafasi. Umeona, ili tuzidi kunenepa, tuipende timu yetu, tuseme ukweli, vitu vifanyiwe kazi. Na kingine, bosi aende akatie neno kwenye baya lolote linofanyika. Kusiwe na uzembe unaoendelea. Mpaka sasa sisi watu ambao tumekuja kusomea kwenye masuala ya uongozi, tunaenda kusema kwamba uongozi wetu unalega lega.
Unajua Kiwale umemaliza kila kitu, umenikumbusha kwenye eneo lile la kususa. Mashabiki wenzio mlisusa, ila mimi hapo si neno kwa sababu umekwisha kumaliza kila kitu. Naamini wamekuelewa. Mechi baada ya mechi ya jana, mechi ambayo itakuwa hapa nyumbani, watakuja mashabiki. Mimi nikutakie kila laheri.
Nashukuru bana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naamini huko ambako wanatoka wana Simba wenzako watakuwa na amani na wewe.
Sasa hivi kila nikipita napungiwa mkono, bwana msema kweli.
Kuna kupungiwa hivi goli 5. Wewe
Tushasahau goli tano, tushakunywa supu.
sawa sawa.
Wananiambia msema kweli, msema kweli, msema kweli, msema kweli.
Hongera sana.
Mpaka Mzaramo kani appreciate.
Wewe bwana, wewe hatari kweli kweli bwana. Huyo ni Kiwale, anaamka zake namna hiyo, anaamua zake kuondoka mdogo mdogo bwana. Nilikuwa nazungumza na Kiwale, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, na tumepiga naye story nyingi kweli kweli, akielezea mambo mengi, lakini tusubiri kubwa zaidi mechi ya tarehe 2 kule Botswana, Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club. Yeye anakuambia mechi hiyo hata kama Simba wakifungwa, Benchika halaumiwi. Watakaolaumiwa ni wachezaji ambao wanajua hali halisi ya Simba nyakati hizi. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Mimi hapa Teddy Tino nilikuwa hapa nimesheheni kweli kweli na naamini umeenjoy vilivyo. Nyuma ya kamera nilitaka nimsahau bwana mtu chuma kabisa Claudio.